Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru na kuwakaribisha wateja wetu wa kandarasi na wale ambao hawajawa wateja kuja kwa siku ya leo. Karibuni sana. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru mno kwa imani kubwa ambayo mmetupa sisi CRDB. Maana benki ziko nyingi, lakini kutuamini tuwahudumie ni imani kubwa sana kwenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niipongeze serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri inayofanyika ya kuijenga nchi yetu. Jana nilikuwa na mtu mmoja akawa anaongelea fursa zilizopo nchini na akaelezea jinsi gani nchi imefunguka, lakini jinsi gani miradi mbalimbali inaendelea nchini ya kila aina, whether ni afya, whether ni maji, whether ni barabara, iko mingi sana. Lakini jambo kubwa zaidi, serikali imejikita sana sana kuona ni jinsi gani ya kumuinua Mtanzania mfanyabiashara katika sekta zote, na ni jinsi gani ya kuwainua wakandarasi wa Tanzania waweze kwenda kwenye madaraja ya juu, ikisisitiza zaidi swala la local content. Na sheria zimepita, na ukisoma zile sheria zina nia kubwa nzuri ya kuwalinda wakandarasi nchini. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kazi ikitokea wakandarasi wazawa wanapata kazi hiyo. Lakini kupata kazi ni moja, pamoja na ujuzi wa kitaalamu, kuwa na vifaa vya kazi haitoshi, lazima uwe na uwezo wa kifedha, kwa sababu ukandarasi unafanya kazi kwa hatua. Kuna kazi ya kubid, ukifanikiwa baadaye unaambiwa ulete performance guarantee, ukifanikiwa ulete advance payment guarantee. Yote haya yanahitaji uwezeshaji. Lakini tunafahamu wakandarasi wetu na Watanzania wengi, masharti ya kawaida ya kibenki ni magumu kuyatimiza, ni magumu sana. Tulifanya warsha hii miaka miwili iliyopita hapa Dar es Salaam, tukajitahidi kufanya maboresho ya huduma zetu kulingana na maoni ambayo tuliyapata, lakini tukizingatia vile vile viashiria vya majanga ya kutorejesha mikopo. Tukarahisisha masharti. Pamoja na kurahisisha masharti hayo, bado wakandarasi masharti yaliyoelekezwa yanaendelea kuwa magumu sana. Wachache walifaidika, wengi hawakupata, na ikaonekana bado huduma zetu hazijawa nzuri sana. Ukiangalia kazi zinazoendelea nchini, wengi mmeona hapa hivi karibuni wakati tumepata 1.3 trillion zilizoelekezwa kwenye elimu na afya, ujenzi ulikuwa unahitajika sana karibu nchi nzima. Sasa mtu akipata kazi leo Mwanza, akapata kazi Pemba, akapata kazi Sumbawanga, hawezi kutimiza hayo masharti kwa nyenzo alizonazo, na kama hawezi kuwa mkubwa kama hatawezeshwa. Kwa benki yetu tumekuwa na mijadala mirefu sana ya kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuboresha huduma zetu, lakini tukijikita zaidi kupata maoni ya wakandarasi wenyewe. Wengi wametupa challenge kubwa wakisema, CRDB mlijitahidi kufanya maboresho mazuri, lakini bado mmekwama sehemu kadhaa. Mkifanyia kazi eneo hili, eneo hili, eneo hili, kweli mtafanya kazi vizuri na wakandarasi. Hiyo inapelekea kusema ni kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwanza kuelezea mafanikio ya benki yetu ambayo tumeyapata, lakini pili kuelezea maboresho ambayo tumeyafanya kwa wakandarasi specific, ili waone ni jinsi gani Benki yao iko tayari kufanya kazi na wao. Amesema mtangulizi kwamba haina dhamana na wengi tumefarijika, lakini niseme tu yatakayosemwa hapa leo mengi ni yale mliotushauri tuyafanyie kazi. Na niombe kuchukua fursa hii, tumekuwa na falsafa moja katika benki yetu. Tumeondoka kwenye mtazamo wa kizamani kwamba mteja yote ana shida. Hapana. Mtazamo wetu, mteja yote ni rafiki na ni partner wetu. Mawazo yake ndio mawazo yetu sisi. Inawezekana tutakachokitoa leo mkikisikiliza, na kama mtahisi kama kuna jambo moja tumelisahau, kama mtahisi kuna jambo moja tumelisahau kuliweka, naomba mliseme leo na tutalirekebisha leo hii, ili tunapotoka sokoni tuwe sawa na nyinyi.
Ninapenda kuchukua fursa hii kushukuru au shukrani zangu za dhati kwa benki ya CRDB kwa kuweza kuandaa semina hii muhimu kwa makandarasi wetu. Hakika ni jambo jema lenye manufaa kubwa kwa sekta ya ujenzi na uchukuzi na taifa letu kwa ujumla. Kumbukumbu zinaonyesha, na mimi taarifa nilizonazo, hii sio mara ya kwanza kwa benki ya CRDB kukutana na makandarasi wetu. Tunaomba sana kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya serikali, endeleeni kukutana na makandarasi hawa na fanyeni kila mnaloweza kuwafanya waweze kuwa sehemu ya taifa letu, hasa kwenye sekta ya ujenzi. Aidha, sambamba na pongezi zangu kwenu kwa kuandaa semina hii, pia kupitia vyombo vya habari na mtendaji mkuu alivyosema muda mfupi uliopita kwamba benki yetu ya CRDB ilitunukiwa tuzo kubwa ya Euroman hivi karibuni jijini London huko Uingereza. Sisi serikali kama sehemu ya wanahisa wa benki ya CRDB tunajivunia mafanikio haya na tunawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Hongereni sana. Kwa kuwa nimetangulia kusema kuwa si mara ya kwanza kwa benki ya CRDB kuandaa semina ya namna hii, ujio wenu ni ishara tosha kuwa semina zilizopita zilikuwa na manufaa makubwa na tija kubwa kwa makandarasi wote. Na kwa hivyo tuna matarajio yetu semina mwaka huu itakidhi matarajio yenu na itakuwa na faida kubwa kuliko semina zilizopita huko nyuma. Ndugu wageni waalikwa, ujio na uwepo wangu hapa si tu kwa ajili ya kushiriki kufungua semina hii ambayo ni muhimu katika sekta yetu, lakini kimsingi kabisa ujio wangu ni kuunga mkono kwa dhati jitihada za sekta binafsi nchini katika kuleta maendeleo ya taifa letu, hasa kwenye sekta ya ujenzi na uchukuzi. Ni vyema kuendelea kuyaishi katika maono ya serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusimama bega kwa bega kwa sekta binafsi kama inavyosimama na wananchi kuboresha maisha yao na kukuza uchumi wa nchi yetu. Vile vile sote ni mashahidi namna ambavyo miradi yote ya serikali mikubwa na kimkakati inaongozewa uwezo kwa kushirikisha sekta binafsi. Ukiangalia bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, sekta binafsi kwa sehemu fulani iko pale. Ukiangalia miradi ya SGR kama alivyosema mtendaji mkuu, kutoka loti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zote sekta binafsi ipo, na tunaendelea na awamu nyingine inayokuja, loti ya sita na loti ya saba, sekta binafsi kwa njia moja au nyingine itashiriki ipasavyo. Nafikiri itabidi na sisi kama serikali tukae upya, tufikirie upya, tuongeze sasa wigo kazi ambazo pengine mpaka kilomita 35 za barabara tunawapa wakandarasi wazawa, kwa sababu hakuna shida. CRDB ameleta fedha, sisi kazi yao tujipange. Of course kuna kitu kidogo kama nilivyosema mwanzo, lazima tuwapatie course za project management. Hili moja lazima waongezeie hiyo. CRDB mkae, nafikiri mwasaidie kwenye huko.
Kwa sababu uzoefu umeonyesha kwenye mradi mmoja, sitaki kutaja wala sitaki kutaja mkandarasi hapa, wenyewe wanaanza kusemezana, oh fulani, hapana, sitosema. Tulimpa kazi kilomita 50, pesa yeye ilikuwa si shida, akiweka certificate kwenye meza tunamlipa, tumemlipa, lakini kazi hiyo imechukua miaka 10, miaka mingapi? Miaka 9, sijui miaka 8. Kosa si pesa, kosa pale ni kumanage project. Sasa nafikiri CRDB unatoa hela, lakini hakikisha unatoa na kozi ya kumanage project.
Tumeona huu mwaliko utawasaidia wakandarasi wazao wakiwa hapa ndani, kwa sababu mimi niko kwenye kitengo cha clearing and forwarding. Inamaanisha wazawa wetu wakiwa wanaweza kufanya hivi vitu, hata sisi clearing ambao ni wazawa tutaweza kupata opportunity ya kuweza kutoa mizigo bandarini bila shida, kwa sababu naona CRDB wanawawezesha kwenye mikopo. Kwa hiyo ina maana wazawa watakuwa hawana shida, itakuwa tena sio mtu wa nje analeta watu wake wanafanya kila kitu. Kwa hiyo inatusaidia na sisi kuingiza pesa kwa ujumla.